Wafugaji wenzangu, karibu tujifunze pamoja na app ya MamaKuchi mayai mazuri kwa ajili ya kutotolesha. Unaona hapa ni vifaranga tu, hamna yai lililobaki hapa. Unaona wafugaji, tufanyeje ili tuweze kupata vifaranga tu bila shida? Kitu cha muhimu ili mayai yatotolewe, uhakikishe una majogoo yanaendana na idadi ya majike. Jogoo mmoja kwa majike 7 mpaka 8 tu, ili mayai yaweze kuwa na mbegu. Jambo la pili, sehemu utakapohifadhi mayai yako. Mayai yanatakiwa yahifadhiwe kwenye tray ile ya plastiki. Kwa nini yahifadhiwe kwenye plastiki? Kwa sababu yatapata hewa ya kutosha ili kiini kile kisije kikafa. Na yai unaliwekaje kwenye ile tray la plastiki? Unaona hapo, huko hakuna kifaranga tayari. Kuliko chongoka ndio kunakaa chini. Hapa ndipo penye mbegu pale panapohifadhiwa kile mbegu ambayo imesharutubishwa. Inatakiwa ipate hewa ya kutosha ili wakati tutakapoweka kwenye mashine kifaranga kitoke vizuri. Sababu nyingine ya tatu, hakikisha unaweka mahali ambapo hapana unyevunyevu wala uchafu wala jua lisiyapige na pasiwe na joto kali. Kwa leo na wakati wa kusafirisha ni muhimu sana, hakikisha mayai hayatikisiki, unayapaki vizuri ili yakishafika kwenye mashine sehemu unakwenda kuwatotolesha yawe salama, yasiwe yakitikisika. Yakitikisika kile yai lile, mbegu iliyo ndani kule itajichanganya, itaharibika. Karibu tena, tuendelee kujifunza na app ya MamaKuchi. Asante.